ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Hivyo basi, yambaghi lana ikhwata al-iman, inatupasa sisi ndugu zangu katika iman, an najtahida kulla al-ijtihad, tujitahidi kadiri tunavyoweza kujitahidi, fi an natruka hadhihi al-a'yad, tuweze kuziwacha idi hizi, wanahuthu nnasa ala tarkiha, na tuwahimize watu juu ya kuziwacha hizi idi ambazo hazitufai. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma rawahu Anas ibn Malik, hadithi ambayo imepokewa na Anas mtoto wa Malik. Kadima nabiyu sallallahu alayhi wasallam almadinata, Mtume rehma na amani zimshukie yeye aliwasili katika mji wa Madinatil Munawwara. Qadima nabiyu sallallahu alayhi wasallam almadinata lahum yawmani yal'abuna fihima, alipoingia Mtume katika mji wa Madina akawapata watu wa Madina wana siku mbili ambazo wanasherehekea. Faqala, Mtume akasema, ma hadhani liyaumani, ni siku gani mbili hizi ambazo mwasherehekea ninyi? Qalu, wakasema watu wale, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku mbili hizi tulikuwa tukicheza katika zama za ujahilia, zama ambazo sio za Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika amewabadilishia badala ya siku mbili hizo amewaekea siku mbili nyingine ambazo ni bora kuliko mbili hizo. Yauma al-adha, ambayo ni idi ya siku ya kuchinja, wa yauma al-fitri, na ile idi ya baada ya Ramadhan, Idul Fitri. Hizi ndizo ambazo tumewekewa badala wakati Mtume alipowakuta watu wa Madina wanasherekea kinyume na siku hizi, ndipo Mtume akawawekea siku hizi kwa kubadilishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na An-Nasai kwa nambari 1556. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari 1134. Wala shaka na wala hapana shaka anna hadha alhadithi sahih, kwamba hii hadithi niliyoisoma ni sahihi. Yaktadhi anna shar'a almubaddala, inafungamana ile sheria iliyobadilishwa na Allah, la yu'khadhu bihi, haifai kufanyiwa kazi sheria ile. Sheria ambayo kwamba Allah aliyoibadilisha akatuwekea nyingine, maana yake ile ya zamani yatakana iwe pembeni, hii mpya yatakana ndio ifanye nini? Ifanye kazi. Lianna Allah jalla wa ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kad abadalana bi a'yadi al-kuffar, ametubadilishia hizi sikukuu ama idi za makafiri au aljahiliya au idi ambazo sio za Kiislamu, idaini adhiman, akatuwekea idi mbili ambazo ni kubwa, wa huma Eid al-Adha wal-Fitri, nazo ni siku ya idi ya kuchinja na Eid al-Fitri. Wa a'tana kadhalika, na vile vile Allah akatupa yauma aljumaati ida, siku ya Ijumaa kwamba ni idi. Siku kama ya leo ya Ijumaa ni idi, lakini ni wachache ambao wenye kujua Ijumaa kwamba ni nini, ni idi. Watu wakenda kuzusha bid'a mbalimbali kupitia siku ya Ijumaa. Leo ukilala ukiamka asubuhi wakutana na ujumbe unaosema Jumaa karimu. Kweli si kweli? Asubuhi wakutana Jumaa karimu. Ni babu yako gani ambaye amekupa hadithi inayokwambia Ijumaa ikifika umwambie Muislamu mwenzako Jumaa karimu? Ukiyasema haya.
Uislamu mbona mnaufanya ugumu? Ugumu gani? Mtume ndio aliosema yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Hatujamfanyia mtu Uislamu kuwa mzito. Nyinyi ndio mnazua mambo ambayo hayapo ndani ya dini, kisha alafu wale ambao hawakusoma ndio wanapotea kabisa kwenye mambo haya. Ndio leo inafikia mpaka watu kusherehekea Idi ambazo hazituhusu. Mtu anaandika mashairi yake, baada ya kumaliza yale mashairi chini, alafu pale anakwambia Jumaa Karim, na wewe unamjibu sio eh? Jumaa Karim. Kama huo mchezo uko nao shekhe, uweke pembeni. Hakuna hadithi yoyote inayosema Jumaa Karim. Katafute zama uzuke, hata ya dustbin kwenye mazbala huipate. Idhan, hivyo basi, la yajuzu lilabdi, haifai kwa huyu ambaye ni mwanadamu, ayuhditha ayada, kuzua ambazo ni sikukuu, laisat mashrua, ambazo sio za kisheria, kama hiya ayadu nasara, kama mfano wa idi zile ambazo za manasara, allati ba'dhu almuslimina, ambazo kwamba baadhi ya Waislamu yushabihuhum fiha, wanajifananisha na wale wasiokuwa Waislamu, wayahtafilu biha, na wanasherehekea sikukuu kama hizo. Walil asafi shadid, na hayo ndiyo masikitiko ambayo ni makubwa kabisa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea idi ambazo tunatakiwa tusherekee, leo tumekwenda kuchukua idi ambazo kwamba hazituhusu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.